Katiba ya chama. Kanuni haiwezi kusimama mbele ya katiba.
Nadhani huyu anahitaji kupata elimu kidogo.
Mpe elimu.
Tuna katiba. Katiba ni mwongozo wa jumla. Alafu tuna kanuni zinazotuongoza. Na ndio maana unaona sisi tuna kanuni mbili. Tuna za kiuchaguzi. Tuna kanuni ya uchaguzi wa ndani ya chama ambayo ndio hiyo ya 2024 na ambao ndio wao wanaisimamia. Na tuna kanuni ambayo mimi imetumika kuniongoza kuandika barua ya 2015 ambayo hiyo kanuni inazungumzia vizuri kabisa ili mtu awe mgombea urais anapatikana vipi. Na ndio maana nilivyofika nikakwambia watu wengi sababu hawajui tusome kanuni.
Okay. Tusome.
Na watu wanatakiwa kujua ni kwamba katiba ni mwongozo, kwamba katiba tu inakuambia mwenyekiti atatakiwa apatikane vipi, kwamba mwenyekiti atachaguliwa na mkutano mkuu, ila huo mkutano mkuu wale wajumbe watakao mchagua wanatakiwa waweje, wafanyeje, ndio tunarudi kwenye kanuni. Kwa hiyo kanuni na katiba ni vitu viwili tofauti. Yani lazima tuna miongozo. Yani Mona Lisa anaishi wapi? Mona Lisa anaishi Kibamba. Ukija Kibamba unatakiwa uende wapi anapoishi Mona Lisa? Ndio muongozo sasa. Utapita yeye anaikaa Mbezi, utaitafuta Mbezi Makabe. Sijui unaelewa vizuri. Kwa huo ndio nini muongozo unaotuongoza.
Unauza. Kwa hiyo katiba ya ACT inazungumza nini kuhusu mchakato wa kumpata mgombea wa kiti cha urais?
Katiba izungumzi, zinazungumza kanuni. Kanuni ambazo tumejiwekea. Ndio hii kanuni ya kudumu ambayo nikusomea hii hapa ukurasa wa 23 kuanzia 16 mpaka hii moja, nasema sifa za wagombea uongozi ndani ya chama na wanaoomba kuteuliwa kugombea kupitia ACT Wazalendo. Wagombea wote wa nafasi mbalimbali ndani ya chama, udiwani, uwakilishi, ubunge na urais wanapaswa kukidhi vigezo vya sifa za kiuongozi wa ACT Wazalendo kama zilivyofanyika katika nyongeza ya kwanza ya katiba sehemu ya 3 na sehemu ya 4 kanuni za uendeshaji wa chama, ikiwa ni pamoja na haiba, taswira na makatazo ya wanachama na viongozi wa ACT na azimio la Tabora, pamoja na sifa katika kikatiba na kikanuni zilizoainishwa katika katiba na kanuni za ACT Wazalendo. Wagombea, umeolewa hapo kwanza? Zilizoainishwa katika kanuni na katiba.
Kanuni na katiba.
Kwa katiba inazungumza tu, lakini kanuni inakufafanulia, inakupa mwongozo mzuri. Haya, hii sasa, hii hapa ukurasa wa 23 unaongelea jumla kama umeusoma. Tukija huu ukurasa wa 24, namba 4 hapa wanakuambia wagombea wa urais mkwaju viongozi wa chama katika ngazi ya taifa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Awe mwanachama wa ACT Wazalendo kwa muda usiopungua mwezi mmoja kabla ya tarehe ya mwisho ya uteuzi wa wagombea wa chama. Awe ni mtu anayejitegemea kutokana na chanzo halali cha kipato, kutokana na shughuli halali. Awe tayari kutangaza mali binafsi na vyanzo vyake kabla ya kuteuliwa kugombea kwa kufuata taratibu zilizoainishwa na mengine. Lakini msingi wetu wa kwanza ni hii hapa. Awe mwanachama kabla mchakato kutangazwa mwezi mmoja.
Mmoja. Hapo hiyo sasa ndo bila shaka.
Lakini hiyo kanuni nyingine ambao wameisambaza huko mitandaoni, ndugu zangu wakina Nondo, wakati sisi tunatunga hizi kanuni, Nondo alikuwa yuko shule. Kwa hiyo Nondo mimi wala simshangai wala kumlaumu. Hana anachojua. Kwa sababu kanuni ya mwaka 2015 ni kanuni ya kudumu. Kanuni ya kudumu haiwezi kuondolewa na kanuni ya uchaguzi wa ndani ya chama. Ni vitu viwili tofauti.
Lakini zote za kwenu, zote za ACT, ila zenyewe zinapingana.
Zinapingana. Yaani, na ukiona hii kanuni ya uchaguzi wa ndani ya chama haizungumzii mgombea udiwani wala haizungumzii mgombea ubunge wala urais. Kwa hatuwezi kwenda kama mang'ombe kwamba hatuna kanuni, haiwezekani. Kwa lazima tuwe na kitu kinachotuongoza, na ndio maana kanuni hii ya 2024 inazungumzia mchakato wa ndani ya chama. Lakini hii ya 2015 inazungumzia mchakato wa nje ya chama ambao ndo nafasi za kiserikali.
Ya chama.
Yani ili uwe mbunge, uwe diwani, uwe mgombea urais upitishwe na chama, unapaswa kuwa na sifa zipi?
Okay. Bila shaka majibu ambayo ameyatoa Monalisa yamefafanua kile ambacho anakisimamia, lakini wote tunaendelea kusubiri pengine chama cha ACT Wazalendo muda wowote watatoa majibu sasa Kwa msajili ambaye amewataka watoe hayo majibu mpaka leo saa 9, alafu tutaendelea kupata taarifa zaidi na tunafanya juhudi pia sasa. Tutawatafuta wao upande wa pili kama chama cha ACT Wazalendo, lakini kwa sababu tayari muda huo mpaka baadaye watakuwa wametoa majibu, tutatamani pia majibu yao pia tuyafafanue vizuri kama ambavyo Monalisa pia amefafanua msimamo wake, na wao pia wafafanue uhalali waliuona wapi, kwa nini hawakuona hiki ambacho amekiona na masuala mengine kama hayo. Sisi tulikuwa na wakati mzuri sana na Monalisa Ndala, katibu wa itikadi na uenezi kutoka chama cha ACT Wazalendo. Amezungumza mengi kuhusu msimamo wake wa wazi kwamba yeye anaamini kanuni hazijafuatwa kumpata Mpina kuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia ACT Wazalendo. Nimekulisha maneno?
Hapana, uko sahihi kabisa.
Sasa hivi ni saa 2 dakika 13. Tutakaporudi itakuwa ni muda wa kibiashara zaidi. Sisi tumemaliza hivyo kwenye the interview. Asante sana Monalisa kwa kuja, tumefurahi.
Asante sana.
Naamini pia tumejibu maswali yenu wengi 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 wengi. Alex Kavalambi, anasema naungana na wewe. RN nimekuona, Steven Kudaka na wengine wengi ambao tulikuwa pamoja nao.
Asante.
Nitakaporudi itakuwa ni time ya kibiashara zaidi. Usitoke, endelea kukaa hapa hapa EastAfricaRadio.
Kibiashara zaidi inaletwa kwako na Mixx by Yas. Mix ni zaidi ya pesa.
Katika kila safari yako ya mafanikio, kila malipo, kila akiba, kila mpango unaoweka, Mix ina huduma mahususi kwa ajili yako. Jana, leo na kesho, kila hatua Mix. Mix ni zaidi ya pesa.
Haya ni saa 2 dakika 15. Asante, ni muda wa kibiashara zaidi, na kama ambavyo umesikia ujumbe mzuri kabisa kutoka Mix. Mixx by Yas wanakuambia maisha yanaendelea kukuonesha au kukunyokea kadiri ambavyo mpaka wa watu wako wa karibu unaendelea kuongezeka, na wakati mwingine mambo yanakunyokea mpaka wale ambao walikuwa wanakudharau wanaanza kushangaa, huyu naye katoboa vipi? Kila hatua na mpango ulioweka kwa ajili ya maisha yako unapata suluhisho chap kabisa kama unatumia Mix. Na hii tunakuambia kila hatua Mix, usiache hatua hiyo. Kila hatua utakayokuwa unapiga una mix, mambo yanakwenda hivyo. Unajua tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba katika kila hatua ya maisha yako Mix haiwezi kukuacha. Kwa hiyo kila utakapokuwepo na wao wapo. Iwe umekwama kwa salio Mix halitoshi kukamilisha muamala wako, umekwama sijui kwenye jambo lolote, unataka umuhimu wa mkopo, basi utabustisha na mambo mengine yatakwenda vizuri. Sawa, sio mkopo tu na mambo hayo, wanakupa pia kibubu kinachokuwezesha kuweka akiba. Duniani hapa ni akiba. Kwenye kila hatua akiba ni muhimu. Kama uweki akiba mambo yatakuwa magumu. Kwa hiyo unaweza ukakopa, ukipata ile hela ukiirejesha, iliyozidi ukaiweka akiba. Kwa hiyo wanakupa kibubu pia ambacho kitakuwezesha wewe kukamilisha malengo ambayo uko nayo. Malipo je? Hakuna tena kutembea na cash. Hivi kuna watu wanatembea na hela nyingi sasa hivi? Nimeshtuka. Cash ni mambo ya kizamani. Sasa hivi unaweza tu mix na ukalipa, mambo yakawa yanaenda vizuri kabisa. Sijui tukupe nini kingine. Kaa humu tu, tembea kila hatua ya maisha yako na Mix, afu baadaye utakuja kupiga simu utatushukuru kwamba kumbe maisha ndio yalikuwa mepesi namna hii. Sawa eh? Mix ni zaidi ya pesa. Na ukitaka kufurahia huduma hizo nilizokutajia, basi piga nyota 150 nyota 01 alama ya reli au pakua Mix Super App. Kila hatua ni Mix. Usisahau tu na kukumbusha kwamba najua unaipenda EastAfricaRadio, najua sana unapenda kutazama East Africa TV. Sasa kwenye hizo burudani ambazo unazipata muda si mrefu, leo ni tarehe 20, itakapofika tarehe 25 kutakuwa kuna mabadiliko kidogo, mabadiliko ya masafa ya kupokelea matangazo ya TV na radio. Sasa masafa mapya nakusomea. Na wakati nakusomea usije ukapata pressure. Kama kuna chochote kile utatamani kukiuliza baadaye, basi utapiga simu hii hapa, alama ya kujumlisha 255 71 26 99 99 2. Umenielewa? Afisa ndo nakuelewesha. Satellite ni Intelsat 22 mkato 72 nukta 1. Deg ni East mkato C-band. Sawa. Frequency ni 39 35.4 MHz. Sim rate ni 85 71.2 KSPS. Lakini usahau kwamba FAC ni 2 mkwaju 3.